Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu mtazamaji wa Mponda Online TV, karibu katika mwendelezo wa masomo yetu. Leo tutazungumzia dalili za jini ashiqun, dalili za mtu mwenye jinu ashiqun. Na kama ndio mara yako ya kwanza kuingia katika channel yetu, usisahau kusubscribe na kushare video zetu, kadhalika kulike. Ndugu yangu mtazamaji, kwanza kabisa katika dalili za mtu mwenye jinu ashiq ni kuota unafanya tendo la ndoa. Kuota unafanya tendo la ndoa, yani unaingilia au unaingiliwa au kuna watu wanaingiliana mbele yako mara kwa mara. Ndoto za namna hiyo ni dalili za kwamba una jinu ashiqun, una jinu ashiqun, kuota ndoto za tendo la ndoa. Dalili ya pili, kupenda kujichua mara kwa mara, hata kama umeoa au umeolewa, yani kujichua au wazungu wanaita masturbation, Waswahili tunaita kujichua, Waarabu wanaita istimnau. Hiyo ni katika dalili za mtu aliyeingiwa na jinu ashiqun, kupenda kujichua, kupenda masturbation, kupenda istimnau hata kama umeoa au umeolewa. Dalili ya tatu, kupenda zinaa hata kama umeoa au umeolewa. Kupenda zinaa wakati una mumeo au wakati una mkeo, hiyo ni katika dalili ya kwamba una jinu ashiqun. Ndugu zangu, jinu ashiq huhisi raha pale mtu anapofanya zinaa, lakini huhisi taabu pale mtu anapofanya tendo la ndoa na mkewe. Kwa hivyo katika dalili za mtu aliyeingiwa na jinu ashiqun ni kupenda kufanya zinaa, na zinaa ina madhara. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anasema zinaa kwanza inapunguza umri, inaondoa heshima na inadumisha ufukara, inadumisha ufukara. Naam. Dalili ya nne taban ni kukataa kuoa au kuolewa bila ya sababu za msingi. Binti kukataa kuolewa, mvulana kukataa kuoa mara kwa mara bila ya sababu za msingi. Hiyo ni katika dalili za mtu aliyeingiwa na jinu ashiqun. Naam, dalili ya tano, kuwa mzito wa ibada, haswa ibada ya swala na dhikiri za subhi na jioni. Kuwa mzito wa ibada ya swala na dhikiri za subhi na jioni ni katika dalili za mtu aliyeingiwa na jinu ashiqun. Dalili ya sita, kutopenda kusikiliza Qur'ani au ruqya za kisheria au dua au adhana. Ndugu yangu mtazamaji, ukijihisi haupendi kusikiliza Qur'ani, ruqya ya kisheria, dua au adhana, hiyo ni katika dalili ya kwamba una jinu ashiqun katika mwili wako. Taban, dalili ya saba, kupenda kubaki na janaba muda mrefu. Kupenda kubaki na janaba muda mrefu, hiyo ni katika dalili za mtu aliyeingiwa na jinu ashiqun. Taban, dalili ya nane, kupenda kujiangalia kwenye kioo. Kupenda kujiangalia kwenye kioo muda mrefu sana. Mtu unakaa kwenye kioo unajiangalia tu, unajitazama tu, au kutazama picha zako muda mrefu. Yani ukijiona una tabia ya kupenda kutazama picha zako muda mrefu, picha zako, hiyo ni katika dalili ya kuingiwa na jinu ashiqun. Dalili ya tisa, kupenda kulala mara kwa mara, haswatan mchana. Kupenda kulala mchana ni katika dalili za mtu aliyeingiwa na jinu ashiqun. Dalili ya pili, kugombana baina ya mume na mke mara kwa mara. Kugombana baina ya mume na mke mara kwa mara ni katika dalili za mtu aliyeingiwa na jinu ashiqun au watu walioingiwa na jinu ashiqun. Kupenda kugombana baina ya mume na mke mara kwa mara. Dalili ya 11, kupenda kulala urianan. Kupenda kulala urianan, yani uchi. Ukijiona una tabia ya kupenda kulala uchi, hiyo ni katika dalili ya kwamba Una jinni ashiqun katika mwili wako, kulala bila ya nguo hata moja. Taban, dalili ya 12 ni kupenda kukaa masaa mengi chooni. Ukijiona wewe ukiingia chooni basi mpaka watu wakuite, yani kutoka inakuwa tabu, unahisi raha kabisa unapokaa mule chooni. Mwingine mpaka sigara anavutia chooni, ile sigara mtu anavutia chooni. Au mwingine simu anapokelea chooni, anaongea na simu chooni, anakaa muda mrefu chooni. Hiyo ni katika dalili za mtu aliyeingiwa na jinu ashiqun. Wallahu a'lam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.